Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Biteko amesema kuwa mwaka 2015 Tanzania iliunga mkono ajenda ya mpango wa kimataifa wa usalama wa afya na kuharakisha utekelezaji wa sheria za afya za kimataifa ili kuzuia magonjwa ya kuambukiza kusambaa kimataifa. Kupitia tathmini ya pamoja ya mwaka 2023, matokeo ya maendeleo ya Tanzania katika suala hilo inaonyesha hatua kubwa, ambapo mwaka 2016 imedhihirika azma ya serikali katika kutekeleza sheria za afya za kimataifa kwa kutumia njia moja, ikikubali uunganishaji wa afya ya binadamu, wanyama na mazingira. Dr. Biteko amesema hayo Novemba 13, 2024 katika ufunguzi wa kongamano la 14 la kimataifa la sayansi la Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya CUHAS Bugando lililofanyika jijini Mwanza lenye kauli mbiu ya afya moja na usalama wa afya wa kimataifa. Ameendelea kwa kusema kuwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya jitihada za kuhakikisha usalama wa afya wa kimataifa hasa kwa kutoa ufadhili wa masomo na mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa lengo la kuongeza nguvu kazi kila mwaka. Hii ni News Update Media.
Kama mnavyofahamu, afya ya mwanadamu imekuwa na matishio mengi kutokana na mabadiliko mbalimbali tunayoyapata duniani. Ili kuweza kukabiliana na changamoto hizo, ni muhimu sana kufanya tafiti na ufuatiliaji wa karibu ili kuweza kujua namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto kwenye sekta ya afya. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Chuo cha Bugando na hospitali ya Bugando kwa kuandaa kongamano hili na kuwaleta wataalamu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya tiba, kuanzia kuzuia magonjwa, kutibu magonjwa, ufuatiliaji na kadhalika. Vyote hivi vinafanyika si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunao wataalamu wanaopenda kazi yao, wangependa kuona wanaweka alama ya kudumu kwenye nchi yetu na kwenye sekta ya afya. Maana unajua wanasayansi wanapenda kujipendelea. Nikigundua kitu mimi naitwa Doto, naweka tu sisi mwisho inakuwa dotosis, ili watu waweze kunikumbuka. Na Bugando nao wameamua kuja na Enterobacter bugandensis, ni species ambayo ni very infectious, wamegundua, na hii walifanya kwa mwaka 2016, ambayo kwa kweli imebadilisha sana mfumo wetu wa utoaji tiba hapa nchini na kwa kweli imetoa mchango kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa ugunduzi huu.